Haya, kwingineko baadhi ya wakazi wa vijiji vya Nyacaba na Witeithie eneo la Juja kaunti ya Kiambu wanataka kupatikana kwa suluhu ya haraka kuhusu mzozo unaoshuhudiwa kati ya binadamu na wanyamapori katika eneo hilo. Hali ya taharuki ilitanda maeneo hayo hii leo baada ya wananchi kuwazuia maafisa wa polisi dhidi ya kuchukua mwili wa mwanamke wa umri wa makamo aliyeuawa baada ya kuvamiwa na kundi la fisi. Na kama anavyoripoti Jackline Macharia, tukio hilo ni la hivi punde kufuatia misururu tu ya mashambulizi ya wanyamapori yaliyotokea siku chache tu baada ya mtoto wa umri wa miaka 9 kushambuliwa na kundi la fisi.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Nyacaba. Wakazi hawa wakaifunga barabara inayoelekea eneo ambako mwili wa marehemu ulikuwa umelazwa. Wakazi hao wenye ghadhabu wakawazuia maafisa wa polisi kuchukua mwili huo ili kuupeleka kwa uhifadhi katika makafani ya Thika General Cargo, wakisema serikali imekuwa ikizembea kuwapa ulinzi. Mwanamke huyo anasemekana kuwa alikuwa akitembea kutoka eneo la Nyacaba hadi shamba la kahawa eneo la Juja kwenda kazini alipovamiwa.
Huyo mama aliamka kwa kawaida akienda kwa kazi yake kwa kahawa. Saa venye alikuwa anaenda kwa kahawa, huyo mama akakuliwa na fisi. Kuna kijana mmoja alikuwa mbele yake. Saa huyo alikuwa mbele yake akatoroka, akaacha huyo mama hapo. Saa huyo mama akachukuliwa tu na hiyo fisi.
Inaonekana iko na nguvu kwa sababu hata ikifukuzwa inakuta hao watu wanaifukuza. So tunataka tuondolewe, tafadhali tuondolewe hizo fisi.
Wakazi walilaumu kuongezeka kwa mashambulizi ya fisi kutokana na kuwepo kwa timbo zilizotekelezwa na sehemu za ardhi zenye vichaka ambazo hazijaendelezwa kwa miaka mingi, na kutaka kufukiwa mara moja kwa timbo hizo na kufyekwa kwa vichaka hivyo ili kuepusha mashambulizi zaidi.
Hivyo sisi tunataka kuambia watu wa KWS siku ya leo ya kwamba ni wakati wao sasa wachukue wanyama, wapeleke wanyama kwenye wako na faida, kwa sababu hao wanyama wakiwa hapa kwetu hawana faida yoyote.
Mpango iko ya watasamoniwa, the owners of these lands were going to be summoned by the county government of Kiambu ili waweze kuziba hizi mashimo zao za kware.
Jackline Macharia, Dira ya Magwiji.